Gani?
Mandazi 200, kikombe 500. Karibu.
Kuna maziwa?
Hapana, na uji.
Okay, niwekee uji na mandazi matatu.
Samahani, saidia hapa.
Kwa tunakataa na hela au?
Hamna, tunasaidia tu.
Okay, haina shida. Kwa utasubiria au unaondoka?
Ah, hapana, mimi waga nasubiria. Kwa hiyo kunywa tu hapa, mimi nakusubiri.
Haikupi changamoto labda muda unaotumia?
Hamna shida, wewe kunywa tu.
Okay, sio mbaya. Sema na kuna jambo fulani hivi nilihitaji kutoka kwako. Kama itawezekana lakini.
Nini?
Mbona unakuwa na haraka bibi, usijali.
Nena haraka maana bado.
Sasa tambua wewe ni kijana, mimi ni kijana, kwa hutaki kuwaza sana. Au unasemaje? Ene. Nahisi nisikucheleweshe sana kwa sababu najua unaenda kufanya biashara na muda kama huu umeenda. Ningeomba unisaidie namba yako ya simu. Afu haya mambo mengine nahisi tutaongea.
Hivi humu ndani tutaishi hivi mpaka lini? Umenilaza macho usiku kucha nikitafakari kipi kimekupelekea wewe ukashindwa kurudi nyumbani, simu ukazima, ili hali unatambua hata senti 5 hujatuachia humu ndani. Mbona nifanya niishi kwa mateso ya mwanaume?
Ah, nisamee mpenzi wangu. Simu ilizima chaji na kuna kazi zilikuwa zimenibana ofisini, nikashindwa kukujuza kama nitarudi mapema hapa nyumbani. Okay. Chukua hiki kiasi cha pesa, kutu unaandaa chochote humu ndani.
Hii shilingi 5,000 hii? Hii 5,000 hii ndio iliyokusababisha wewe ukakesha kazini usiku kucha. Tambua nilienda kukopa nistiri familia yako isilale njaa. Ukashindwa kuichaji simu yako, kuijulia familia yako inaendeleaje? Ha?
Ah!
Tupo. Shikamoo.
Marahaba. Mzima.
Mzima.
Za hapa.
Nzuri.
Toka umekuja likizo, sijaona kabisa matokeo yako. Ulikuwa wangapi mwanangu?
Niko wanne.
Wow. Nafurahi kusikia hivyo. Ila nilikuwa naomba angalau msimu ujao ushike hata namba 1 mwanangu eh?
Sawa mama. Mama, najivunia kuzaliwa na mama kama wewe. Kiasi kujiona nina bahati kubwa duniani. Unanijali kwa kila kitu, kuanzia elimu na mpaka huduma muhimu. Mama yangu, unaonyesha upendo kiasi nikiona mabwa katika maisha yangu. Ila kasoro ni moja tu inayoharibu yote unaonifanyia juu yangu.
Mama bora ni yule mwenye kutimiza majukumu yake kwa mwanae bila kujali jinsia. Mwanangu, kazania elimu. Sipendi uje uishi maisha kama ninayoishi mimi mama yako. Nakumbuka nikingali bado mdogo, mama yangu alinionya na kunihusia mambo mengi sana.
Laiti ningemsikiliza, leo hii ningekuwa na kazi nzuri serikalini au hata katika mashirika binafsi. Najutia sana kutokuwa msikivu kwa wazazi wangu.
Mama, nimekuwa nikitamani kumjua baba yangu. Sio wewe wala mama mkubwa ambaye analijali hili. Mama, ninaumia na nina shauku ya kufahamu au hata kujua jina la baba yangu. Kwani hata shule umeandikisha kwa jina la babu yangu ambaye ni baba yako wewe. Mama, naomba uniambie ukweli juu ya baba yangu.
Embu kaa kimya, usiendelee kunivuruga akili yangu.
Edis! Edis! Edis!
Abe baba. Shikamoo baba.
Ulikuwa unafanya kazi gani ya kufanya usikie sauti yangu humu ndani? Au ndio dharau zinazo siku hizi humu ndani?
Samahani baba kwa kutokuitikia mapema, nilikuwa sisikii kwa sababu ya sauti ya redio.
Huo ndio upumbavu unaojua humu ndani. Sasa basi, nataka uniambie kichokufanya ukiinua kongoro zako kwenda kumfanyia vurugu kijana wa watu, wakati mkataa wewe mwenyewe kwa upumbavu wako mpaka chukua jukumu la kuwa mwanamke mwingine. Kimekwanza lini kielele cha kumwonea wivu?
Kaka, mimi nauza uji, nafanya biashara. Sasa namba yangu inahusiana nini tena na biashara?
Usijali. Wewe ni mtoto wa kike, mimi ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo hutakiwi kuhofu, yani hutakiwi kuhofia chochote kile kuhusu hilo.
Hapana kaka, mimi natembeza uji na maandazi wala sitembezi namba yangu.
Usijali, hata mwenyewe sichukui kwa lengo baya. Ni mambo, yani ni jambo jema, kwa hutakiwi kuwaza sana. Umenielewa? Nakuomba.
Basi sawa.
Jina lisave nani?
Loveness.
Loveness. Okay. Samahani lakini
Bila samani.
yani sio nimekuwaje, yani nimevurugwa ghafla. So ningeomba unisamehe lakini sijisikii kunywa uji. So
Unajua kaka, wache dharau. Huo muda wote nilosimama hapa ningekuwa nimetembea kwa ningekuwa nimeuza wateja wangapi?
hapana.
Hivi unajua kwa ni biashara?
Basi nisamehe. Naomba unisamehe.
Sio kaka, wengine mnakuwaje?
Hata nikusaidie, mbona unajitesa hivyo na wakati nipo?
Niache kwa sababu muda wote niliokaa hapa nilopoteza.
Hutakiwi kuwa na hasira kiasi hicho mama, sawa? Okay, naomba usubiri kwanza. Samahani kidogo. Okay, shika.
Hiyo hela yote ya nini na wakati uji wangu umekataa kunywa?
Usijali. Mimi ni mwanaume, nawe pia ni mwanamke, afu wewe ni binti ambaye unapambana. Kwa hiyo hutakiwi kuwaza sana. Hela haina madhara. Naomba ushike.
Kwa hiyo unaniweka kwenye mtego au?
Mtego gani tena mama? Naomba usiwaze sana. Hii ni biashara yako.
Sawa.
Basi sawa. Nashukuru sana kwa kampani yako.
Sawa, kwa uji wangu umekataa kabisa kunywa.
Sijakataa. Natumai itakuwa siku nyingine mamangu. Unasemaje?
Okay, ngoja mimi niendelee na biashara.
Basi poa.
Haya, na jioni njema.
Tutaongea kwenye simu au vipi?
Kwani unachanganya kichwa changu wewe mwanamke? Nitoke kazini, kazi zimenivuruga. Narudi nyumbani nakutana na maswali, najibu hili nakuja hili. Kwani unanivuruga? Okay, ulifanya vizuri kukopa hiyo pesa. Nitailipa jioni. Hii ni kwa ajili ya memezo ndani tu.
Ni dhahiri kabisa Kelvin, inaonekana hujui hata kudanganya.
Unanukia pombe afu unaniambia kwamba umekesha kazini. Hivi ina maana kwamba siku hizi naruhusiwa kunywa pombe kazini?
Aha. Yaani humu ndani kinachoongeleka ni pombe tu, si ndio hivyo?
Ndio.
Eh? Yaani kunywa vijibia viwili tu. Tena kwa kunywa na washikaji zangu ndio vimeenda vikitoa kiasi hicho.
Kabisa.
Salome. Salome, usinivuruge akili yangu na mambo mengi ya kufikiria. Naenda chumbani kupumzika. Chakula kikiiva niamshe.
Tambua hawa waliokununulia pombe wanajali familia zao na kuziheshimu. Wewe limbukweni wa pombe, endelea na dharau zako, ipo siku utaumbuka. Yaani huyu mwanaume ananivuruga kichwa na kuniumiza kabisa. Yaani nashindwa hata pa kuanzia na kumalizia.
Mtoto una shukrani wala huruma. Naishi kwa kuyatoa maisha yangu sadaka ili kuhakikisha umeishi kwa furaha na amani. Koleta, unamtaka babako wa nini na akusaidie kitu gani? Hivi unapungukiwa na nini kwenye maisha yako? Nadhani hakuna hata siku moja ulishawahi kukosa huduma humu ndani, na haujawahi kusikia babako kakufuata hapa. Usiendelee kunivuruga na usirudie kuniuliza upumbavu kama huu ulioniuliza leo. Toka mbele ya macho yangu.
Lakini mama, kumjua babangu ni haki yangu, bila kujali ni mbaya au nzuri au mtenda ni kibaya.
Wewe unataka kumfanya mtoto au kukosea kosa gani kiasi cha kumkaba mpaka kumtoa roho mtoto? Kila anapokuuliza baba yake.
Dada, unafikia hatua ya kunipiga kofi kisa huyu mtoto mpumbavu?
Leo amekuwa mpumbavu.
Hivi ananiuliza ujinga gani mimi? Unajua ni maumivu na makovu kiasi gani juu ya huyo baba yake? Koleta, Koleta, Koleta. Ukitaka kujua hasira zangu, niulize upumbavu kama ulioniuliza leo.
Mwanangu,
Abe mama mkubwa. Mama mkubwa.
unajua mama yako ni hasira tu. Najua kuna siku akili yake ikikaa sawa atakuja kukueleza kila kitu. Nahisi hapa kuna siri kubwa sana imejificha. Pia mimi kama dada yake hajawahi kuniambia chochote. Kwa hiyo mwanangu, usirudie tena kumuuliza. Umenielewa?
Lakini mimi ni zao lao, sisi na maamuzi yao. Mama ananionea, hanitendei haki, ananionea tu mama mkubwa.
Baba, mimi simuonea wivu. Ila ni wajibu wake wa kumhudumia mtoto. Na mimi nilimfuata sababu mtoto anaumwa na yeye alikuwa apokea simu zangu.
Ulishindwa kuniambia mimi baba yako nikampeleka mjukuu wangu hospitali.
Baba, kwa nini nikusumbue wewe na wakati baba yake yupo? Ni jukumu lake la kumhudumia mtoto. Na asipomhudumia mtoto, mimi lazima nimfuate.
Acha kuongea upumbavu. Kuanzia sasa sihitaji nikuone unainua kongolo zako kwenda kumsumbua kijana wa watu. Kama una shida niambie mimi baba yako, sio kwenda kusumbua kijana wa watu. Hebu toka kaniandalia kahawa yangu.